Mheshimiwa Layton, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu kutoka kwa naibu waziri wa kilimo, mimi nasikitishwa sana na hichi kinachoendelea katika huu mradi wa bonde la Mto Ruiche. Mheshimiwa Spika, pesa zimekopwa Kuwait tangu 2018. Ukienda pale mpaka leo hii ninavyoongea na wewe, anavyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba mradi umeanza, wako wanafagia tu miaka minane. Miaka minane tangu tumekopa hela mpaka leo hii wako wanafagia tu, wanasema wanafanya wanakusanya vifaa. Tunaomba na kuomba sana Mheshimiwa Naibu Waziri, kama itakupendeza twende wote ukajionee vituko vinavyoendelea pale katika bonde la Mto Ruiche. Pesa tumekopa, tumechukua Kuwait, tena pesa hizi alizipambania Zitto Kabwe, alikuwa ndo mbunge. Zitto kamaliza muda wake, mradi haujatekelezwa. Kaja Mheshimiwa Ngenda Kirumbe.
Mheshimiwa mbunge, uliza swali la nyongeza.
Swali langu la nyongeza, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba serikali tufunge nayo safari kwenda kwenye bonde la Mto Ruiche wakaone kwa macho, waache kuhadisiwa maneno ya kuhadisiwa. Twende naye naibu waziri aende pale tukaone kwa macho yake nini kinachoendelea pale katika bonde la Mto Ruiche. Hilo ndo ombi langu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa Baba Levo, mbunge wa Kigoma Mjini, kwa concern yake, na sisi kama wizara tunaelewa hayo anayoyaeleza. Jambo moja tu nimthibitishie, moja, tutaenda kabla hili bunge halijaisha, tutaongozana, tutakwenda, tutapanga moja ya weekend, tutafika eneo la mradi.